Karibu sana kwenye channel yetu ya Van TV Media, kwenye Facebook Van TV Media. Nimeweza kutembea maeneo fulani hapa ya Bokole na tumeweza kupatana na kijana mmoja. Kama unavyokumbuka, it was on 2024 kulikuwa kuna maandamano ya kupinga mambo na finance bill, na tumeweza kupatana na kijana mmoja. Kama unavyokumbuka, kulikuwa na vijana fulani waliweza kupigwa risasi pale maeneo ya town Mombasa, na jamaa mmoja pale anayemiliki hoteli ya Cafe Point na Cafe Point. So kijana ameweza tufata na kuweza kutuelezea jinsi anavyopitia na pia atakuwa anatuelezea pale nini ambayo ili happen mpaka yeye akaweza kupatikana pale kwenye point na pia akaweza kupigwa risasi kwa bahati mbaya. Ha, karibu sana.
My name's Dickson Juma Semedi. Yeah, back I was a religious. I was not a Muslim. I've transformed to a Muslim, so I've been called Mohamed Shahami. Yeah, it was during finance bill protest on Tuesday. Yeah, I had my boss alikuwa amenituma hizi documents kwa sababu nilikuwa nimepata kazi na kampuni ya Island Marine kule Kenya Port Authority. So nilikuwa naenda pale Cafe Point kuchukua documents zangu photocopied one, kwa sababu mwenye alikuwa na original alikuwa ametoka ameenda kule Meru na singesubiri because on Friday I was to start working on Friday. Nipeleke hizo document, then they process me the pass card, pass gate ile ya kupita kwa gate. So the moment nilikuwa na cross ile barabara nifike pale Cafe Point, governor was speaking to those people who was rejecting finance bill protest. Yeah, walikuwa wanaongea kule chini. So vile governor alimaliza kuongea nao, Abdulswamad akawaambia wasifanye fujo, watulie, kila kitu kitakuwa sawa. Saa mimi nilikuwa huku juu, so alikuwa anaongea na speaker. Ya, vile walikuwa namaliza, walikuwa wanateremka na barabara ya Likoni, wanapanda juu mbio na barabara ya kuteremka Likoni. So that's vile walikuja, so unajua walikuwa wanakuja mbio, so akipanda huku juu side za nini wakanifikia, mimi nilikuwa natembea, so nilikuwa naenda pale Cafe Point chini pale kuchukua documents zangu. So hapo hivyo ndo Msomali akitoa bunduki, risasi nini hiyo bastola akashoot, alikuwa carelessly shooting. Hata hiyo video niko nayo akishoot, anashoot. So hapo hivyo ndo alitokea kunipiga risasi, hata sikuwa nimefika pale kwanza, nilikuwa nataka cross pale hivyo niende hiyo mlango ya hiyo Cafe Point iko pale hapo hivyo chini, hiyo Cafe Point ni yake hapo hapo, ndio nilikuwa nimesubmit pale documents zangu before an incident some months back. So I was to take back to that company Island Marine so that I can be employed and they process my card so I can start working with that company. Hata ukienda kwa kampuni utapata evidence. But back before I was working like a casual kwa kampuni ya MSC. At that time nimefika pale ndio ilikuwa tena nitumkie opportunity nichukue document niende tena niende ni report kazi kule casual nilikuwa nafanya kule port, lakini nilikuwa nafanya kampuni nyingine inaitwa MSC. That's what happened. So vile alitokea akanipiga risasi, I was taken to the Pandya, from Pandya to Coast General. I was admitted to Coast General for since that time I was going through severe injuries, so hadi bado sijapona, there is some pain, kuna mahali pamekufa ganzi, but since that time huyo the owner of the Cafe Point, yeah, I had a lawyer, so I went through a lot. This human help, these people. I was with them. I met Gamba, the one there pale karibu kwa governor office, our human help. Gamba tukaongea vizuri, but for the time being alikuja akaniambia the case is closed. So tumeongea leo vizuri, lakini baada ya siku 2, yani president alikuwa akuja Kenya, akaniambia next week president akikuja alafu atoke, alikuwa anakuja Mombasa, akikuja alafu aende, wewe utakuja alafu, yani unajua human help ni wale wa kuunganisha watu, yeah.
Na before sasa tuseme before tufike hapo uliweza kupigwa risasi pale na ule mmiliki wa Cafe Point ule Mohamed, Ukapelekwa hospitali.
Anaitwa Mohamed. Yeah, Mohamed. Yeah.
Ulijipata hospitali tu, sivyo?
Yeah.
Labda ile process mambo na bili ya hospitali, matibabu, labda nani alishughulikia? Ni serikali ama ni mama mzazi ama ni yalitoka vipi mambo na malipo ya hospitali?
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, governor alikuja aka sort out the bills. We appreciate for governor hapa Mombasa. Na tunashukuru because kwa sababu yeye alijitolea na moyo wake, kwa sababu is not hakuna kitu yote inahusiana na yeye pale, lakini kwa moyo wake mzuri mwenyewe alikuja akatulipia sisi. Yeah. So the one who paid the bill was governor. By the way, it costed a lot, but huyo Msomali hakufanya kitu yoyote since that time up to now tujaikutana na yeye, but alikatisha vitu zangu nyingi sana. So hata hapo ukiangalia kuna passport yangu, kuna yellow fever, kuna vitu zangu nyingi nilikuwa nisafiri niende nje, so unaziona? Yeah, hizi hapa passport yangu.
Sasa tuseme kufikia hapo umekuwa hospitali ukatibiwa, labda zilikuwa risasi ngapi zenye ulikuwa umeshutiwa by that time?
Yeah, tu bullet nilipigwa ilikuwa moja, nilipigwa hapa ikatoka na huku.
Na nyuma mgongo.
Eh, Ikatoka na nyuma, ndio hii hapa. Nilipigwa ikatoka na nyuma. Ya, alafu hapa chini unaona hapa kuna vile kumekufa ganzi. Yeah.
We, halafu mmiliki labda mmeipatana ama mmeipata any conversation na huyo mmiliki wa Cafe Point?
Yeah, kwa mmiliki, the owner of the Cafe Point, siwezi danganya, hatujaipatana na hata hajaishughulika kunitafuta, but mi nimaienda pale Cafe Point nikaulizia my documents then nilikuwa nimesubmit pale, nikaambiwa mwenye alikuwa nilimpa documents alisafiri kwenda kwao bara. That's how they told me, but siwezi jua, lakini I know these people maybe they are doing this to hide ile ushahidi yote ishe, kwa sababu hata nikienda kule ka DCI office, I've gone for the DCI office like around 40 times, hata 14 kidogo. Naenda pale wananiambia rudi kesho, nikienda hivyo wananiambia just go to the ODPP. I go there, nikifika kule wananiambia your case is under investigative from last year up to today, bado ati case is under, no charges imetolewa. I don't know kama hajasema ati afungwe ama asifungwe, yani everything is just, yani everything is stranded. Kila kitu Kotini tujaienda kotini, hatujaienda kotini ati kuhusu hiyo kesi, hatujawahi, hatujaiambiwa kitu yoyote kuhusu hiyo kesi.
Lakini kotini huwa mnafika?
What I saw, there's a man alikuja akainterrogate, so nikaona to the social media fulani pale, ilikuwa YouTube, lakini hiyo hakunionyesha ilikuwa link gani alikuwa anatumia pale, lakini niliangalia pale akisema there are some people who was compensated, but sisi wenye tulikuwa pale we were two, we were like five. I saw like five, but unajua nilikuwa conscious, sasa siwezi jua tulikuwa ngapi, lakini tulikuwa wengi, but no one is compensated.
Ukiwaulizia wote hakuna mwenye amepewa labda chochote?
No one is compensated. Hata there's a video showing there, there's someone mwenye anaelezea vizuri vile yule Msomali alitoka pale nje, alitoka nje akanipiga risasi hapa, then akampiga risasi ya mkono.
Mkono.
So umeona kwa hiyo video? Yeah.
Lakini sasa tuseme wale wenzako wenye mnasema mlikuwa wenye mlipata mmepigwa risasi au walikuwa kwenye maandamano ama pia wao walikuwa wamejipeleka tu shughuli zingine kando na maandamano?
You know, me on my side, me I was going to take my documents.
Yes.
So those people came back. That's why I told you I was the one shot first. Kwa sababu the man attacked me, alinipiga mimi wa kwanza because I was front, kwa sababu wale watu wa maandamano walikuwa wanatoka na kule chini. So vile walinipiga risasi, wale watu wakisema ameua, ameua, so they came. So vile walikuja wale wa maandamano ndo wakapigwa tena sasa. Lakini I wasn't one of the protesters. And sina hata sikuwa na hiyo time kwa sababu that time it was ilikuwa ni jioni na nilikuwa na rush niende kazini, nilikuwa nimepangwa na meli fulani nilikuwa nafanya ni shughulikie hiyo meli. So vile nilienda hospitali hapo, nikaenda hospitali nikalazwa, so I lost the chance, kazi ikaisha hivyo, everything was vanished like that. Yeah.
Kando na tuseme kando na gavana pia kusaidia kama jinsi umesema pia aliweza kuclear zile bills zako, labda ni kiongozi mgani labda mwenye uliaiambia hii issue na akatake action gani?
Yeah, kwa viongozi but then on my side sikuwahi pata ile opportunity kukutana na kiongozi. Unajua kiongozi kukutana naye ni vigumu sana. Yeah. Lakini gavana nilifanya jitihada kwa sababu maybe I can say those people in the office pale wamewekwa pale chini, they are active, walinisaidia because they saw the pain that I was going through. Yeah, I showed them the wounds, they hata nilikuwa nimefungwa bado. Yeah, and they Wenyewe wakiniangalia ukweli, mimi si ule mtu ani anakaa. Unajua kuna mtu unaweza muangalia tu ukamwona ni mhalifu. But kuna ule mwingine unaweza muangalia tu ukaona, according to the way you express yourself. Unajua kuna ule anaweza kuja na ile, yeah. So that's how nilipata tu kumuona ile governor peke yake na wale watu wake pale with the help. But I really appreciate for the opportunity.
Sasa since sahii labda tuseme mmiliki wa Cafe Point ambaye alifanya hayo majanga yote anaweza kuwa anatazama hii clip, labda unaweza mwelezea nini?
Yeah, on my side, kwa huyo mmiliki wa Cafe Point, I have nothing to say, but kitu naweza mwambia tu is just we are all Muslims. Me too, I'm Muslim, and we just find ourselves sharing the one name. My name is Mohammed Shame, because I was transformed to Muslim. So his name is Muhammad Muhammad. Yeah. So what he can just do, because my aim was just to travel. Yeah. Anaweza simamia maybe kwa travel, I just travel, go fulfill my dream, kwa sababu I had an opportunity abroad, work opportunity. Yeah. So
Sababu nakuona uko na hii tuseme hii passport, labda ulikuwa umekuwa na ndoto gani ikabidi mpaka ukasema uchukue passport labda, na labda hiyo janga imekuathiri kivipi?
passport nilikuwa
Pia tuelezee.
Ya kwa vile imeniathiri because nilikuwa naendea kazi pale hivyo nini, hizo documents nilikuwa naenda chukua zilikuwa za kazi, so hizo nilikuwa nishapata kazi kitambo, it was just to process ile port pass, but sahii kule port they are saying I can't work because I have an injury, kule kuna baridi, so I've just lost that opportunity ya kupata hiyo kazi, na that work I was just to work so that I can collect the some amount of commission so that I can travel, because you can't just wake up then you travel, because I lack commission money to travel. Yeah, I was to collect commission and just to collect from this year nilikuwa nimesema I want to travel so that I can say how my future is on my hands. So but right now I'm just sijui hata cha kufanya.
Helpless yani.
I'm just helpless.
Guys, ni kijana ambaye aliweza kupatikana pale kwenye Cafe Point kama unavyokumbuka, it was on 2024, that was the financial bill pale kwa protest kwa vijana financial bill, akaweza kupatikana pale kwenye nini moja pale akaweza kupatikana pale akapigwa risasi na mmiliki wa Cafe Point na malalamishi. Since that day story imekuwa tu ni hivyo, kesi hata ieleweki. Imepeleka mambo kwa DCI hajapata any response kulingana na hiyo kesi. Labda tueleze tu neno la mwisho.
Yeah, according to me, according to the Quran, yeah, sometimes, yeah, you should just be your brother's care. Yeah, you should care for your brother. Yeah, don't do anything because hata sahii sote tumefunga, si ndio? Yeah, and nasema mwangalie mwenzako. Hata sahii wanasema kama sahii kuna ile sote tuko kuna saumu, lakini ifika saa kufungua futuru, unapata sisi wote Waislamu tunakusanyika, tunasaidiana, labda kuna ule anatoka kule ana cha kufuturu, lakini tuwakusanyika sote tunashare ile kidogo tuko nayo, na siwezi taka mwenzangu akakuja akaumia. So what I can just say, you should be your brothers. Yeah, maybe hakutarajia kwa sababu those people you can differentiate between the criminal and the one who is good, but pale kitu naweza fanya, kitu naweza sema ni ile maybe tu anirudishe pale to the state I was. Yeah, because sahi I don't have job. You see the way I'm dressed right now is, yeah, it's not the way I was before. Yeah, everything yeah, kila kitu kimesimama. You see my documents here, everything, kila kitu. Yeah, na mimi sijakaa nje sana. I'm just from school. Yeah, I finished school, so nilikuwa natafuta ile pesa yangu inaweza pata kidogo so that I can retrieve my certificate from school, ile ya form 4 leaving certificate, so that I can see where I can start. But nikakuja huko nikapata kuna opportunity, at least I can work abroad. So I was processing my this passport and my everything so that I can go abroad, work, at least I can see if I can change the background I was before.
Because we all look for the opportunity. At least we want all to be great. Yeah, that's why I was trying the best. I always try the best. Even the DCI, even there in the DCI officer, it is, yeah, it is concern everybody. Hata pale kwa ODPP, yeah, they should know we are all human. Yeah, sisi wote ni binadamu. And today it is me, tomorrow it is you. Maybe you are financially stable, or maybe you can do anything, but the situation can come the other side. It's not all about money. The situation can come the other side. Maybe you can get a situation that it is only me who can help, or you need to go a place where I can help. So let please let work like humans, because we don't know tomorrow. Yeah. If there's a right to be followed, let follow. It's not even that the one Muhammad, I respect that man, by the way. I really respect the man. But please respect me, I respect you. But if you do like this to me, you do. I'm a Muslim. What he did is wasn't pleasant, because he really embraced the Muslim people, because people talked about the Muslim, all the well, Kenyans, because it really goes worldwide. It yeah, because people are viewing from online. Yeah, what I can say, I have no grudge with him. So what I can just say, come please, just take my number. If you just find my number there, take it, communicate to me. At least make me go back to the state where I was, or please help me just travel, or he can just see the way he can boost me so that I can move. Because right now I will just say right now I can't because so many things are so stranded. Yeah, and I can't even the work I was to do, it was paying well, really paying well, but I can't do that work because mnaelewa pale Kenya Port Authority kuna baridi pale mahali watu wanafanya kazi. So hapo hivyo ndo nililose kazi kwa sababu nikienda pale baridi ingia kidonda pale, italeta side effects, kuna ile effects italeta. So that's how I lost my job. The Kenyans, like, let me say, let's start with the rich people. We say like this: you shouldn't judge the book by its cover, but because during that incident I was there. Those people was coming from there's this road going to Likoni, but they were coming up with that hiyo barabara inateremka Likoni, so walikuwa wanapanda nayo juu. So the thing that made this man, kitu ilifanya hao watu wakaattack, ule jamaa aliona ni kama wanataka
Kuvamia hoteli yake.
Yeah, kuvamia hoteli yake. So yeye akaattack. Vile alipiga risasi, mimi ndio nilikuwa pale sasa, nilikuwa nataka ni cross niingie pale Cafe Point nichukue documents zangu. Hata that there's a man there in the Cafe Point mwenye submit kwa karatasi zangu kwake before an incident pale huyo ndio nimeambiwa alienda bara. So huyo jamaa anajua ukweli, huyo jamaa
So tuseme pale alijaribu kuficha evidence.
Yeah, pale kumefichwa vitu mingi, zimefichwa hapo Mombasa. Hapa Mombasa there's so many people know what is going there, but kuna vitu zimefichwa hapa kwa government. Najaribu kufuatilia, nimefuatilia, lakini the more you follow, the more you lost. Unasikia? But what I can say, kwa sababu now I'm helpless. If you are helpless, you are nothing, and if you are nothing, you are dead. So I can't, siwezi baki nyuma niseme ati the situation is just like that. Siwezi baki nyuma. I'll just go because I'm already dead, because I'm helpless. Yeah, so I'll just go with it. I lose my whole life following the case because now I'm helpless. What work will I do? Because even the documents, my school documents haven't taken, and I don't have that work so that I can go there to pick my documents. Yeah, that's why nasema nitafuatilia kesi na nitafuatilia at least akuje tu tuongee tumalize. Najua hawezi shindwa kuhandle hii kesi ni kidogo sana, kama atanitafuta tutaongea, lakini sasa hii kesi ni kidogo. Pia mimi mwenyewe mimi si ule mtu wa issue because I know there are so many people were there, si ndio? Yeah, tusifanye mambo kuwa makubwa tuzunguke hivi because mimi siwezi kosa. Hata mimi nikipata opportunity niseme ati nitaenda hadi Nairobi kwa wale nini, ndio hii kadi. This card that was given by wale ule mkubwa wa lawyer. But nilikuwa huyu mkubwa wa lawyer LSK, that meeting yenye ilikuwa, it was held during that Nyali Hotel. Nikapatiwa hii kadi nikaambiwa nipige, but I was waiting for that Msomali to nisikie sauti yake. Sijaipiga hii kadi. Wenyewe wamenipigia simu, wamenitumia message WhatsApp. Kwa hiyo simu nyingine hiyo wamenitumia, wananiambia what, tuma kesi yako hapa tushughulikie. So many people coming.
Kutoka kule Nairobi, lakini nasema maybe he will come kwa sababu mimi najua pale people are different. Yeah, watu walikuwa tofauti. Then I'm a Muslim. Then this man is a Muslim. Then because we
So you decided to just give him time. Maybe to think about it. And when maybe he may come and
Yeah, we settle down things. Yeah. Mimi sina ubaya na yeye, sasa sidhani ati mimi niko na ubaya, lakini at least I'm helpless. So hata ningekuwa financially stable, yani ningekuwa vizuri, yani vile singemfuata, namfuata ya nini? But I need him so that I can at least my future depends on, kwa sababu yeye ndiye aliharibu. And my future depends on me tomorrow. Yeah.
So guys, hiyo ni tumekuwa tunafuatilia hii story ya kijana mmoja ambaye alipatikana kwa ile incident ya iliyotokea pale 2024, protest ya financial bill pale, kama unakumbuka pale Cafe Point, na mwenye Cafe Point aliweza kurusha marisasi na bahati mbaya akaweza kupatana na kijana, so tukasema tuchukue jukumu kuweza kumpata, tuongee naye mawili matatu, tuelezee labda ni nini ambayo ilijiri na pia ni nini ambayo inaendelea kwake na huyo mhusika wa Cafe Point. Kama jinsi umeweza kutizama hapo, pia kuna video pale imeplay imeweza kuonyesha evidence kuwa yeye ndiye aliyepatikana kwenye hiyo incident pale. So natumai tunaomba muhusika pale, kama jinsi ameweza kusema pale, hana maneno mengi, ni yeye tu aweze kujitokeza ama kukubali kuketi chini na kutatua yale ambayo yalijiri hiyo siku. Kwenye na wakati mwema, wakati mzuri pale ambapo unatutazama kwenye channel yetu ya Van TV Media pale Facebook, TikTok, Instagram na pia let us meet in the next episode.